Leo timu ya Tembea Uone ipo kijiji cha Alwego, kata ya Nduruma, tarafa ya Ilangala, kwenye makumbusho yenye umaarufu wa kipekee hapa kisiwani Ukerewe.
Sehemu hii hapa miongoni mwa vitongoji vya kijiji cha Alwego. Kijiji hiki kina vitongoji saba. Kitongoji cha kwanza kinaitwa Mkasesero. Maana ya Mkasesero, kulikuwa na miti mikubwa ambayo ilikuwa inashikamana. Kwa hiyo watu au jamii ya eneo hilo walikuwa wanatembea wameinama, Wakerewe wanaitwa kusesera. Kwa hiyo kitongoji kikaitwa Mkasesero. Kitongoji cha pili kinaitwa Mkunguru. Maana ya Mkunguru, kuna sehemu ambayo ina bonde, kuna nyasi ambazo zilikuwa zinaota zinafanya kama matuta, Wakerewe wanaita enkunguru. Kwa hiyo kitongoji kikaitwa Mkunguru. Kitongoji cha tatu kinaitwa Nsenga. Maana ya Nsenga, kuna mawe ya mapango ambayo yalikuwa yanapatikana katika eneo hilo, Wakerewe wanaita Nsenga. Kitongoji kikaitwa Nsenga. Kitongoji cha nne kiko Alwego, kinaitwa Alwego Kati, yani kiko katikati ya kijiji cha Alwego. Kitongoji cha tano kinaitwa Mrusekera. Maana ya Mrusekera, kulikuwa na miti ambayo ilikuwa inaitwa Misekera. Kwa hiyo Wakerewe kitongoji wakakiita Mrusekera. Kitongoji cha sita kinaitwa na Kibunu. Maana ya na Kibunu, kulikuwa na mbaba mmoja mzee, kwa hiyo akawa anamtania Mabunu Mabunu, kwa hiyo kitongoji kikaitwa na Kibunu. Kitongoji cha saba kinaitwa Andebezyo ambacho kiko kwenye sehemu ya makumbusho.
Makumbusho haya yaligunduliwa rasmi mwaka 1833 na waliogundua pango hili walikuwa ni wawindaji ambao walikuwa katika mizunguko yao ya kila siku ya kujitafutia mawindo kwa ajili ya kitoweo.
Maana ya Andebezyo ni jina la Kikerewe, maana yake okulebya, kwa Kiswahili kuchungulia. Maana ya Orwego ni jina la Kikerewe, maana yake ngazi za kupandia.
Pande hizi mbili za makumbusho hii, kila eneo lina sehemu zake. Kwa upande wa kwanza wa eneo hili umegawanyika katika sehemu tatu. Maeneo haya matatu ni eneo la kuingilia ambalo kwa leo hii linatumika na wakazi wa kijiji hiki cha Olwego kwa ajili ya kufanyia vikao na mikutano mbalimbali. Safari na mzunguko mzima utakaofanywa na mtalii anapotembelea eneo hili la makumbusho haimpi tu burudani na furaha peke yake, bali inampa fursa ya kuchangamsha mwili wake kwa kufanya mazoezi ya kupandisha vilele vitano.
Hapa aliandika Andebezyo Hill, akaandika Nyerere Peak aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaandika Karume Peak, rais wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais, akaandika Kawawa Peak, makamu wa pili wa rais, akaandika Kenyatta Peak, rais wa Kenya, akaandika Kaunda Peak, rais wa Zanzibar. Sehemu hii hapa inaitwa Nyerere Peak. Ni kilele kilichoinuka juu zaidi kuliko vilele vyote katika eneo letu la makumbusho ya Andebezyo. Ukisimama hapa utaangalia baadhi ya visiwa vya wilaya ya Ukerewe. Tukiangalia kule kwa juu tunaangalia kisiwa cha Ukara, ni kwa vile kuna ukungu ukungu. Kwa chini tunaangalia kisiwa cha Sizu. Tukiangalia hapa hivi tunaangalia mkoa wa Mara, yaani Musoma vijijini Majita. Tukishageukia huku tunaangalia Ilangala. Tukiangalia huku tunaangalia Rubya kwenye msitu wa wilaya ya Ukerewe. Tukiangalia huku tunaangalia kisiwa cha Bwiro. Kwa hiyo karibu tunaangalia baadhi ya visiwa katika wilaya ya Ukerewe.
Hii ndiyo makumbusho ya Handebezyo, sehemu maarufu iliyopo ndani ya jiji la Mwanza, kisiwa cha Ukerewe, huku wenyeji wakisema kwa kilugha zaidi, yaani kukulebya, wakimaanisha kuchungulia kwa lugha tamu ya Kiswahili.